Chache kabla ya dunia haijaadhimisha kilele cha siku ya wanawake duniani hapo Machi 8, wanawake wamekuwa mstari wa mbele kufanya shughuli za maendeleo sanjari na utunzaji wa familia katika jamii. Tupate taarifa kamili.
Mwanamke duniani kote ameendelea kuwa nguzo ya familia huku akipambana kutunza jamii inayomzunguka na kuikwamua kutoka kwenye lindi la umaskini, kitu kinachofanikishwa kupitia ujasiriamali wanaofanya na jamii hiyo. Mkoa wa Dar es Salaam nao umeandaa maadhimisho ya siku ya wanawake yatakayofanyika Machi 6, kama anavyoeleza kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ilala, Raymond Moshi.
Tutakuwa na maonyesho ya kazi za ujasiriamali katika uwanja wa Mnazi Mmoja. Vikundi mbalimbali vitaendelea kuonyesha bidhaa zao za ujasiriamali zikiwemo asasi za kiraia, elimu ya uraia, sheria, utunzaji fedha na mengineyo itatolewa katika viwanja hivyo. Kilele cha maadhimisho kitakuwa tarehe 8 mwezi wa 3 2015, ambapo kutakuwa na maandamano makubwa ya wanawake na wadau yatakayoanzia barabara ya Lumumba karibu na benki ya CRDB kupitia jengo la ushirika kuelekea viwanja vya Mnazi Mmoja.
Moshi hakuishia hapo, bali akaitaka jamii itambue na kuiunga mkono suala la kuwapatia elimu watoto wa kike na wanawake wote kwa ujumla ili kuongeza chachu ya maendeleo.
Kukumbusha jamii kuhusu umuhimu wa kujenga mazingira wezeshi kwa kutambua mchango wa wanawake katika kuleta maendeleo yao na jamii kwa ujumla, na unaelimisha wadau kuangalia upya wajibu wao wa kuwashirikisha, kuwaamini na kuwapa wanawake haki sawa katika nafasi za elimu, uchumi na uongozi ili waweze kuwa chachu katika maendeleo yao binafsi, familia zao na taifa kwa ujumla.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani huadhimishwa Machi 8 kila mwaka, huku mwaka huu ikiwa na kauli mbiu ya uwezeshaji wanawake, utekelezaji ni sasa. Temaluge Kasuga, AZAM TV, Dar es Salaam.
Asante Temaluge Kasuga. Nurdin, unaonaje safari hii? Unaona utafiti unaonyesha kwamba wanawake wameamka sasa hivi, tumeamka katika shughuli za maendeleo.
Ni kweli, hasa wakati kama huu ambapo kina mama wamekuwa wakitekeleza majukumu yao. Kumbuka kwamba jamii imekuwa ikiwasukumia mzigo wa malezi kina mama, na hiyo imekuwa wakati mwingine ni tatizo, na hata ikitokea dosari aina yoyote, baba anasema kwamba simuona mwanao ulivyomlea.
Ni kweli. Analaumiwa mama. Ni kweli.
Kwa hiyo hii inaweza ikasaidia wakati wa maadhimisho haya ya siku ya mwanamke hapo tarehe 8.